Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aya, naomba sasa kina mama, mamangu uliokaa hapo rudi hivi. Kabla hatujakaa chini kwanza tujipange vizuri. Mamangu mwenye mtoto rudi hivi kabisa. Usikae karibu na kina baba.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله والوالدين وجميع المسلمين من النار.
آمين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kuna propaganda zinasema kwamba Uislamu unamkandamiza mwanamke. Sasa na tuangalie Uislamu unasemaje kuhusiana na hili.
Kipaumbele na kumthamini mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia tena katika Surat Luqman aya ya 14, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kuitilia nguvu thamani ya mwanamke kwa kusema, wawasaina insana biwalidaihi, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake. Hamalatahu ummuhu, amebeba mimba mama yake mwanadamu huyu, wahnan ala wahn, tabu juu ya tabu. Wafisaluhu fi amain, na kumnyonyesha kwake kwa kipindi cha miaka 2. Anishkur li waliwalidaika, nishukuru mimi Mungu na wazazi wako wawili. Ilayya al-masir, kwangu mimi ndio marejeo. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaainisha tabu mbalimbali anazopitia mwanamke wakati wa ujauzito. Kwanza, mwanamke anabeba mimba kwa tabu sana na anazaa kwa uchungu sana, na baada ya hapo analea kwa tabu hadi kufikia miaka 2. Allah mwingi wa huruma anamgusa mwanamke kwa kuzitambua shida zote anazozipata mama huyu. Ndipo akasema, nishukuru mimi Mungu na wazazi wako wawili. Na vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radha Allah ziwe juu yake, faqal amesema, man ahaqu jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, radha Allah ziwe juu yake, faqal, akasema, man ahaqu nnas bihusni sahabati, ni nani mwenye haki zaidi katika watu ili nimfanyie wema? Qal, Mtume akasema, ummuka, mama yako. Qal, yule mtu akasema, thumma man, kisha nani? Qal, Mtume akasema, thumma ummuka, kisha mama yako. Qal, yule mtu akasema, thumma man, kisha nani? Qal, Mtume akasema, thumma ummuka, kisha mama yako. Qal, yule mtu akasema, thumma man, kisha nani? Qal, Mtume akasema, thumma abuka, kisha baba yako. Katika hadithi hii, ndugu zangu, tunajifunza kitu gani? Hapa tunapata mafundisho ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikita katika kuinyanyua thamani ya mwanamke katika Uislamu. Amemtaja mama mara tatu ili kuitambua thamani ya mwanamke katika Uislamu. Hii yote Uislamu umempa mwanamke daraja la juu kabisa, na wala si kama anavyodai wapinzani wa Uislamu eti Uislamu unaacha wanawake nyuma. Si kweli maneno hayo, si kweli kabisa. Uislamu ni dini sahihi na unatambua thamani ya kila Ila tukaweka kwenye mzani, upande wa mama utakuwa ni mzito sana, ndugu zangu Waislamu.
Takbir!
Hii yote ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka kumkomboa mwanamke kutoka katika zama za ujahilia, zama ambazo watoto wa kike walizikwa wakiwa hai na walinyanyasika sana, na zama hizo zinathibitishwa katika Qur'an, Surati Takwir aya ya 8 hadi ya 9, inasema: wa idha mauudatu suilat, na mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai atakapoulizwa, biai dhanbin kutilat, kwa makosa gani aliuawa? Hii inaonyesha wazi kabisa zama hizo wanawake wakijifungua watoto wa kike walizikwa wakiwa hai na walinyanyasika sana. Kutokana na hayo, Uislamu ukaja kumkomboa mwanamke na kumnyanyua kwa kumpa daraja la juu kabisa. Sasa basi, Waislamu tunatakiwa tuwe makini sana, tunatakiwa tujue thamani yetu, dada zangu wa Kiislamu. Wanawake sasa hivi wanakubali kutumika kwa matangazo ya kibiashara. Kwa mfano, katika media mbalimbali kama magazeti, television na mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na mengineyo. Pia tukaona kwenye magari ya matangazo na promotion mbalimbali, huku wakinengua nengua. Hii ni hatari sana ndugu zangu, tena ni hatari kuliko Islam, Mwenyezi Mungu hawezi kutoa amri kwetu isipokuwa ni jambo lenye faida kwetu. Tena faida yenyewe ni ya duniani mpaka kesho akhera, kwa mwenye kufuata maamrisho hayo. Mfano, kuna mwanamke A na mwanamke B. Huyu mwanamke A ni mwanamke aliyejihifadhi mwili wake, anapita maskani waliokaa wanaume. Kwa kawaida kitakachotokea pale, wanaume wale watamwambia Ustadh, assalamu alaikum, hata kama wanaume wale si Waislamu, lakini watamsalimia tu huyu dada.
Takbir.
Sasa hii ni katika faida za duniani. Turudi kwa mwanamke B. Mwanamke huyu ni mwanamke asiyejihifadhi ambaye anadai kuwa anakwenda na wakati, anapita sehemu aliyokaa wanaume hali ya kuwa yupo nusu uchi. Wanaume wale watageuka kumtazama dada huyo. Unategemea nini kitakachotokea katika hali kama hiyo? Kitakachotokea, dada huyo atatengenezewa jina la haraka haraka, watamwita hivi: oya,
Wa inna
naongopa ndugu zangu Waislamu bana, mnijibu, naongopa ndugu zangu au nipo sahihi? Naongopa ndugu zangu au nipo sahihi? Sasa hii ni katika hasara za duniani. Msichana mzuri mrembo anaitwa Pusi. Waislamu tusemeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hapa nisaidieni kunipa jibu. Je, ni kweli Uislamu unamnyima thamani mwanamke? Kwa mujibu wa Uislamu, je, Uislamu unamkandamiza mwanamke? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semeni alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Ukitaka kujua faida ya huyu mtoto, hebu kuweni makini wakati mnamsikiliza anasema. Mnakuwa makini anavyoongea yeye, wallahi mnawaapia, anaweza kusimama mtu mkubwa hapa badala ya kusema salamu kwa wote marahaba. Mimi najua, lakini yeye anasema tunasema takbir, babu kaja ta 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 ta, yeye katulia, anamsikiliza, lakini anaendelea pale pale tangu kaanza kuzungumza. Mnaona kuna mada karudia, iko mada alorudia ile ya watu 10 bado yuko pale pale, kataja watu wangapi? Wangapi? Wanne. Na bado wale wengine sita wako mbele, atakuja kuwataja kwa wakati wake, maana paka apangiwe yeye ndo atakuja kupanga, atasema. Lakini hivyo alivyo yeye ndio hivyo, akinyanyuka ananyanyuka na mada yake. Kila utakapomuuliza leo unasema nini, anakuambia sijui. Akisimama hapa vinakuja vitu hivyo, ananyanyuka navyo. Sasa hii ni neema katika Uislamu. Sasa kuna kitu, semeni inshallah, semeni inshallah. Kuna vijana wamepata ibra katika mji wa MTO WA MBU. Katokea mtu akaonyesha mazingira ambayo sio, kupitia hii hali ya huyu binti. Lakini katika mazungumzo yake, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Allah pale pale akampatilizia adhabu ya mwanzo na ya mwisho, ili tupate mazingatio wale wenye nini tunamuogopa Allah na kwenye akili ambayo tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichomkuta anajua yeye, wanaojua wanajua, wengine wako hapa. Takbir. Kilichomkuta anajua, na abadani amesema hatorudia tena. Yaani kapigwa pigo moja. Wallahi nawaapia, yoyote anayeona hadhara hii usidharau hii hadhara. Alafu pia zingatieni, pokeeni maneno haya na tuyafanyie nini kazi. Huyu mtu mzima, huyu sio mtoto, nyinyi mwangalieni hivi. Akisimama mkimwangalia sana amekaa pale ni mtoto, lakini akisimama hapa ni mtu ambaye tofauti na unafikiri wewe. Sasa Allah akatuletea huyu, na iko siku mkizidi kuwa jeuri atakuja mbuzi, badala ya mea atawaambia ayuha nas. Nipe dakika 5, hebu angalau tukaribishe katika eneo lako kwa usalama na amani. Alafu pia Allah Wewe mwenyewe unajua, alafu na wewe tuambie, maana wewe msomi. Sasa hebu tuambie, mtoto ukimwangalia kafundishwa.
Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu tuliohudhuria, nimesema hivyo ndugu zangu tuliohudhuria kwa sababu tuko dini mbalimbali. Ndugu zangu, katika mtizamo wa kawaida, mimi juzi wakati wamekuja akapanda kuongea kwa muda mfupi, nilikuwa nimekaa mbali na spika ili nimsikilize kwa makini maneno yake anayoyasema kupitia Qur'ani. Amekaririshwa, amefundishwa, ili niweze kuona kwamba kama amefundishwa tutajua, na kama amekaririshwa vile vile tutajua. Maana mtoto wa kukaririshwa au mtu wa kukaririshwa atasema kadri atakavyosema. Akifika pale mahali palipokuwa ukomo wa kukaririshwa, lazima ababaike na atasimama mwingine kumpokea ili kulihifadhi lile. Takbiri! Lakini wallahi alhamdulillah, nilimsikiliza mpaka mwisho, nikapata hata moyo wangu ukawa unaogopa. Nilijisikia machozi kunitoka kukatizama kalivyo kadogo na hukumu za Qur'ani anavyoziweka katika msimamo wa kusoma Qur'ani ni ajabu kubwa sana. Ndugu zangu, kama hatujawa na ibra juu ya hili, wallahi hatutakuwa na ibra mpaka mwisho wa kiyama. Fanaidhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Ndugu zangu, haya ni maneno kama alivyosema msemaji aliyekaa, ni maneno ya kiutu uzima kuliko utu uzima, lakini yanatoka kwa kitu kidogo ambacho huwezi kutegemea. Naomba, hawaishi watu kusema, nimeanza kuyasikia barabarani, wamekatengeneza katoto kadogo. We hivi kweli utamtengeneza mtoto kwa kupitia wapi? Utakuwa mjomba wake Mungu. Mungu anasema hajajifanyishia katoto wala hajazaa.
Sawa sawa.
Sasa kama kuna mtu amekafanyiza kakatoto kutoka ukubwani akakakuja kwa maarifa, basi hayo maarifa tutamuomba atuonyeshe na sisi. Hiyo midomo inayosemwa tuache. Wallahi nakwambieni, uwe Muislamu usiwe Muislamu, kama walivyosema, sio jambo la kulikejeli hili. Ukitaka kupata hasara, endelea kuufanyia moyo wako majaribio ya kukejeli hili. Mimi kwa machache haya, naomba tupokee ujumbe, naomba tupokee tunayopewa, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa
Anaambia mimi, kwa nini dunia duara? Mimi nikamwambia sijui. Akamwambia hujui eh? Akaambia nenda kasome Qur'an, utajua nini dunia duara. Kwa nini dunia duara? We mamangu unaweza kujibu? Mama unamtazama unaweza kujibu? Au baba yangu hapa? Inawezekana? Mimi mwenyewe nimeshindwa kujibu kwa nini dunia duara. Akasema basi inafata. Tumswalie Mtume Muhammad. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo kesho kutakuwa na upigaji picha na Sharifati, kutakuwa na muda maalum ambao utatengwa, lakini inshallah tujue kuna uwepo wa jopo la mashehe zetu. Tuna shekhe wetu hapa mkubwa wa wilaya, pia tuna mashehe zetu mbalimbali, walimu wa madrasa, pia tunawapongeza wanamtoa mbu wote kwa kuweza kushirikiana nasi katika zoezi hili. Leo ni siku ya ngapi? Ni siku ya tatu, si ndivyo? Kwa inshallah Allah awajaze kheri. Kwa niaba ya Sharifati Dua Center, inshallah tunapenda zaidi tushirikiane na nyinyi sote, tuinue mikono kwa pamoja. Sharifati anaanza sasa kuomba dua.
Tuinue mikono wote kwa pamoja. Naomba fungua maji yako, alafu naomba yatazame hayo maji. Fungua maji, sio dawa. Maji. Fungua maji yako yatazame. Kama hujachukua maji, nenda kachukue maji. Usifungue dawa, ni hatari. Fungua maji. Fungua maji yako yatazame. Kama una maji, basi wewe inua mikono yako, lakini maji yapo pale. Nenda kachukue maji yako pale. Nani na nani hajapata maji? Chukua maji pale. Tuingie katika dua yetu. Fungua maji yako. Haya, sasa kuna jambo nimekumbushwa kwamba kila mmoja, kwamba Sharifati, kesho watu wanakujaje?
Kila mmoja aje na kitambaa cheupe. Kesho kutakuwa na dua kubwa sana.
Takbir! Takbir! Na ubane, tupate ubane, tupate ubane Maka inshallah, ubane mweupe kila mmoja upatikane ubane Maka, sawa, na watu wavae vitambaa vyeupe kama alivyosema Sharifati. Ikiwezekana kupata kitambaa cheupe
Toe mfano, asimame mmoja mwenye mtandio mweupe.
kama mama yangu pale, mama huyo
Simama mama pale, mama mwenye mtandio mweupe, simama kidogo watu wakuone. Wewe hapo simama.
simama mama yangu Mukhtaru, inatakiwa uwe kama hivyo, kila mmoja wapo
Haya, namna hiyo.
Hata kanga hata hijabu.
iwe cheupe. Mwanamume unakuja tu, lakini kina mama ndio zaidi. Kama ukivaa kanzu nyeupe itakuwa ni bora zaidi vile vile, sunna hiyo inshallah. Sasa kila mmoja afungue maji yake. Kama hujachukua maji, chukua maji. Fungua maji yako, mwambie Allah yatazame maji yako. Mwambie Allah tatizo lako linalokusumbua. Una matatizo ya mashaitani, una matatizo ya maibilisi, maifliti ya aina mbalimbali, biashara haziendi, nuksi ambazo zilizotujaa. Basi inshallah nadhani muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tusome istighfar mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tutaje majina ya Mwenyezi Mungu mara 11. Ya Jabbar, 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 ya Qudus, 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 ya Qudus. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع، يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا بغير تعب ولا مشاقة. اللهم إن كان رزقا بعيدا فقربنا، وإن كان رزقا في السماء فأنزلنا، وإن كان رزقا في الأرض فأخرجنا، وإن كان رزقا في بين المشرق والمغرب فقربنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhaba yaumil qiyamah. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya qadi al-hajati wa ya mujib ad-da'wati. Innaka qulta fil Qur'anil Karim, ad'uni fastajib lakum, fanahnu nad'uka ya Allah, fastajib du'ana ya Rabbi bihaqi Tawrati Musa wa Injili Isa wa Zaburi Daud wa Furqani Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka biasma'ika al-azim. Ya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Mudhill, As-Sami', Al-Basir. Allahumma ya khaliq al-makhluqat wa ya mujib ad-da'wat, بحق أسمائك الحسنى الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وبحق أسمائك الكرام كلها في التوراة والإنجيل وزبور الفرقان وصحف إبراهيم عليه السلام. يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أن لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك بأسمائك العظيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Takbir, takbir.